Wa an Abdullah bin Amr bin al-As radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam innal muqsitina inda Allahi ala manabira min nurin alladhina ya'diluna fi hukmihim wa ahlihim wama wulu, rawahu Muslim. Kutoka kwa Abdullah bin Amr, Abdullah bin Amr bin al-As radhiyallahu anhuma, Mungu awe radhi na babake. Lakini tumesema huyu Amr ibn al-As ana historia kidogo imeingia jivu, ina kiza kiza kidogo historia yake. Lakini ndio mitazamo ya Waislamu. Wengine wanamuona hana tatizo kubwa, wengine wanamuona ana tatizo kubwa, lakini mwanawe Abdullah bin Amri haionekani sana historia yake kuvurugika. Kwa hivyo hapa anasimulia Abdullah bin Amr bin As radhiallahu anhuma qala, akasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam amesema innal muqsitina, hakika watenda haki, wa aqsitu inna Allah yuhibbul muqsit, hakika watenda haki madhali wamesimama pahala pa kuhukumu, wanahakikisha wanatenda nini? Haki. Inda Allahi, kwa Mwenyezi Mungu, ala manabira min nurin, watakuwa katika membari za nuru. Ukipeleka kiyama watakuwa kwenye membari za nuru siku ya kiyama. Ukipeleka duniani itakuwa manake kwa Mwenyezi Mungu wanaonekana wako kwenye membari za nuru, ingawa kwenye mtazamo wa binadamu hawaonekani hivyo. Lakini inaelekea zaidi siku ya kiyama watakuwa wako juu katika zile heka heka za kiyama, wamekaa juu kwenye memba za nini? Memba za nuru zinatoa mwangaza wakati wa kiza. Ala manabira min nuri, kwenye membari za nuru, kwenye viriri vya nuru, kwenye majukwaa ya nuru. Na hii ni nini? Inaonyesha kwanza wako juu, ndio maana likatajwa jukwaa. Jukwaa lile au membari linampeleka mtu wapi? Juu. Lakini pili, watakuwa na nuru kuonekana kwamba wamefanikiwa. Lakini anawatafsiri ni nani hao? Alladhina yaadiluna fi hukmihim, wale ambao wanatenda haki katika hukumu zao wanazozitoa. Kila mmoja wanampa haki anayostahili. Wa ahlihim, na hata katika familia zao wanafanya hivyo. Wama wulu, na wale waliotawalishwa au waliopewa kuwasimamia. Si lazima uwe wewe ni muamuzi wa kila jambo, lakini umepewa kulisimamia tu jambo, basi unatenda haki. Wanapohukumu ndani ya familia zao na yale wanayoyasimamia yote wanayatendea nini? Haki. Kwa hivyo hata ukiambiwa bwana we, katika hii shughuli yetu ya harusi, we bwana, sinia hizi 20 za biriani hakikisha watu hao upande huu wamekula. Na mgao ni kwamba sinia moja watu wanne ndio wastani wa walaji, lakini wakipatikana kama mimi hata wawili kwa sinia moja wanaweza wakaenda, lakini wastani ni wanne kwa sinia moja. Wewe ukapanga sema jamani, samahani sana bwana, chakula kidogo huko, kwa hiyo naomba watano watano hapa. Ukaongeza moja moja, kutaka zile sinia ulizopewa zisitumike zote, na nyingine ukaita bajaji ukazipeleka nyumbani, au ukachukua ndoo ukamimina kwenye ndoo ukafunika ukaondoka nayo. Sasa ulu lile ulilosimamia hukulitendea nini? Usije ukachukua viongozi tu, manake mashehe wetu nao wakati mwingine tunapata mitihani. Unamkuta kwenye member, kwenye mawaidha, yeye kazi yake kusakama viongozi wa serikali tu na chama tawala, kama vile uadilifu ni wajibu wa watawala tu. Hatukatai watawala wana wajibu wa kutenda haki, lakini isiwe peke yao, si ndo ahli familia zao. Humu humu misikitini sisi mbuzi tu wale wanaokuja kutoka sasa hivi, nafikiri karibu watakuja. Si watu washamaliza hija kule, kuna meli ya mbuzi iko njiani imeshawapakia inakuja zake. Nisikilizie vishindo. Imamu mmoja kamrusha kwenye kibla, mwadhini karusha kwenye membari, alafu sema tuzungumzie waliobaki. Si mmepewa kusimamia, mnashindwa vile vile. Sawa. Kwa kuwa natolea mifano ya kula, weka na njaa wiki moja alafu nipate taarifa utakuwa vipi? Sababu wewe mwenzangu hupendi kula, nimepata taarifa hizo. Kwa hivyo naomba ukae na njaa kwa wiki moja. Hiyo. Kanzu zinakuja, Zilikuwa zishavaliwa lakini zimekoshwa, zimefuliwa vizuri, zimenine, gaweni. Mtu anachukua 10 zake peke yake, hapo anatafuta zile nzuri nzuri, anaweka kwa sababu mbaya mbaya. Sasa kuna kanzu za sadaka hapa, anayetaka aje. Tunayo. Nataka nikwambie, wakati mwingine ukikaa na matajiri wa Kiislamu faragha, alafu kwambia jamani, mbona hamsaidii Uislamu? Wako watakaojitetea na wakikupa hoja unaweza ukaona haya, Sheikh fulani tunamsaidia kesi fulani, lakini naye ana matatizo fulani. Mwalimu fulani tunamsaidia kesi fulani, lakini ana matatizo fulani. Tusisakame watu. Mimi sipendi sana kusakama makundi. Mimi napenda kukaa kutizama tatizo la jumla kwetu, kila upande liko wapi. Kwa upande wetu wanazuoni tuna changamoto zetu, kwa upande wa matajiri kuna changamoto zao, kwa upande wa viongozi kuna changamoto zao. Hasa ni bora kukaa kwenye vikao mkazungumza changamoto za pande zote, alafu mkasema tunazitatua vipi hizi. Nyie mashehe mna mazuri yenu, mnajua kutumia midomo vizuri sana, lakini na nyie mna kasoro zenu. Mmoja mnapenda kuoa na kuacha, na mnaoa mazigo hanganga hanganga, mna watoto tele tele, hamwahudumii. Tutanuna tukiambiwa, lakini ukirudi kwenye utafiti unaweza kukuta hiyo nayo ipo. Halafu ni wepesi sana kwa akina mama. Shekhe, na swali nauliza, anatikisa kifua, uliza bi mkubwa, uliza, unasogeza kichwa. Haidhuru si wote, lakini tumo katika mitihani vile vile. Hasa yakizungumzwa yetu haya inakuwa tatizo. Taka tuzungumze ya wengine tu, hasikatai, na kwa wengine kuna matatizo yake, lakini vizuri kukaa yakatazama matatizo kila mahala katika kutafuta ufumbuzi na kutengeneza kitu kinaitwa solidarity, ule umoja wa mshikamano, mshikamano wa kweli wa kufanya kazi. Lazima tukubali kuzungumza kasoro za pande zote. Bila shaka si lazima hadharani, mnaweza mkakaa mkajifungia, lakini bora kuelezana kwamba kwa mfano nyinyi watu wa tarika mna mazuri yenu, lakini mnapenda sana ubwabwa nyinyi. 1 2 3 4. Na nyinyi watu wa sunna mnaojiita watu wa sunna mna mazuri yenu, lakini mafedhuli sana nyinyi. Hamuheshimu wenzenu. Mnaambiwa kasoro zenu na wale kasoro zao, na nyinyi kasoro zenu. Na nyinyi kamisheni ya wakfu mnapenda kujitokeza mbele tu penye itifaki, huku chini kwenye matatizo hamshuki. Wanaambiwa. Mkenda hivyo kila mmoja akaambiwa lake. Halafu mkakaa kweli kwa nia safi, mnaweza mkafika mahala mkatengeneza ule mshikamano wa kweli. Lakini iwe with spirit, solidarity spirit, moyo kweli wa kutengeneza mshikamano, sio ule ukishaambiwa ukitoka nje unanuna, Sheikh Msaba kanambia vile atakiona na mimi na kasoro zake nazijua, kesho nakwenda kwenye member kuzisema. Katika hali kama hiyo tutakuwa hatuwezi kutengeneza kitu chochote. Turudi. Kwa hivyo alama na bila yaadiluna fi hukmi wa ahli, na familia zao. Kwenye mambo ya familia nako vile vile tuna mashaka makubwa sana katika kupenda baadhi ya watoto na kuona wengine hawana maana, hata katika wake, hata katika ndugu na jamaa. Kama tukitafitiwa kwenye maisha yetu ya kifamilia tuna mambo mengi kwa kweli. Kuna ndugu hatuelewani wenyewe kwa wenyewe, ndugu kabisa, na wengine ni mashehe sisi, najua hivyo, hatuelewani wenyewe kwa wenyewe ndani ya familia zetu, tumo wa kila aina nayo hiyo bali mke na watoto, hata na jamaa wengine wa karibu tuko hivyo hivyo. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo yote yanatakiwa yatendewe haki kwa kadiri ya uwezekano. Rawahu Muslimun, hadithi kaipokea nani? Muslim. Wa an Auf ibn Malik radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqulu khiyaru a'immatikum alladhina tuhibbunahum wa yuhibbunakum wa tasiluna au tusalluna alayhim wa yusalluna alaykum wa shiraru a'immatikum alladhina tubghidunahum wa yubghidunakum wa tal'anunahum wa yal'anunakum. Qala qulna ya Rasulullah afala nunabidhuhum? Qala la ma aqamu fikum salata, la ma aqamu fikum salata. Rawahu Muslimun. Tusalluna alayhim tad'una lahum. Kitu kizito nacho kutoka kwa Auf bin Malik radhiyallahu anhu qala, amesema, na ni sahaba huyu, sami'tu, nimemsikia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehema na amani zimshukie, yakulu, akisema maneno haya, khiyaru a'immatikum, wazuri viongozi wenu, Alladhina, wale ambao tuhibunahum wa yuhibbunakum, mnawapenda na wao wanakupendeni. Hao ndio viongozi wazuri. Kwa hivyo kiongozi anayejitahidi akawapenda wale anaowaongoza na wao wakafanyaje? Wakampenda, huyo ndio kiongozi mzuri. Viongozi bora wenu nyinyi ni wale ambao mnawapenda na wao wanakupendeni. Isipite chuki baina yenu, yapite mapenzi baina yenu. Kiongozi anayependwa na yeye anawapenda watu, maana mapenzi yawe ni mutual, ya pande mbili, sio apendwe yeye alafu yeye asipende watu. Yeye apendwe na watu awapende, awaone huruma, awathamini, ajue umuhimu wao. Yeye anasubiri asalimiwe na kushangiliwa, lakini kusalimia watu hataki, na anasalimia watu pengine katika kitu kilichokuwa rasmi tu, wakimaliza pale basi hana habari. Tumefahamiana? Yeye awapende watu na watu wafanyeje? Wampende. Iwe pande zote mbili kuna jambo hilo. Hilo la kwanza. Kwa hivyo tuhibunahu, mnawapenda nyinyi, wa yuhibunakum, na wao wanakupendeni nyinyi. Kwa hivyo kiongozi anayependwa na raia au anayependwa na anaowaongoza katika eneo lolote ile ni kiongozi mzuri. Na yeye vile vile awe anawapenda anao nini? Anaowaongoza. Baharani umeanza kumtolea mfano mtu ambaye hayupo hapa. Haya bwana, nitaleta posa basi kwako. Watusalluna alaihim wa yusalluna alaikum, na mnawatakia rehma na wao wanakutakia ni nini? Rehma. Inna Allaha wa malaikatahu salluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Kwa hivyo kutakiana rehma ndio salla ala. Nyinyi mnawatakia wao rehma na wao wanakutakieni nini? Rehma. Wanakuombeeni dua na nyinyi mnawaombea nini? Dua. Hawa ni viongozi wazuri sana. Lakini sio yule kiongozi akitajwa tu nani fulani. La. Maneno ya zamani Yasini yake. Ile Yasini yake ilikujaje mzee? Hebu tuambie kwa nini watu wanaambia Yasini yake? Yasini na nini apewe yeye mtu? Lo, Yasini yake. Po, na unatema mate pembeni. Ndio zilikuwa desturi zamani, zimekufa kufa siku hizi. Isiwe yule ambaye akitajwa watu wanafikiria mabaya tu, hawana furaha, wanakunja nyuso. Ni yule ambaye akitajwa watu wanamuombea dua, wanamtakia kheri, na yeye akitajwa watu wanaombea dua na kuwatakia nini? Kheri. Huyo ndio kiongozi mzuri kabisa. Washiraru aimatikum, na wabaya viongozi wenu, alladhina, ni wale ambao tubghidunahum wa yubghidunakum, mnawachukia na wao wanakuchukieni, kinyume cha ile mnawapenda na wao wanakupendeni. Kwa hivyo msingi wenu unakuwa chuki. Ndo yale ya kusema kuwa ukizitawala nyoyo umetawala viwiliwili, lakini ukitawala viwiliwili si lazima kuwa umezitawala nini? Nyoyo. Na viongozi wazuri ni wale wanaopendwa na watu. Hana walinzi, hana mabodyguard, hana escort, hana chochote, lakini akitembea kwa miguu ndani ya kilomita 1 anaweza kusalimiwa na watu 50. Yule ana maving'ora, ana mabodyguard na kila kitu, akishuka akitembea tu kwa miguu watu wasema kisha fukuzwa nini? Ndio kikubwa hicho. Hawana hata habari naye. Yeye mapenzi yake hayapo kwa watu, na watu hawana mapenzi na yeye. Wako kwenye lile la kuogopa ule utaratibu tu uliowekwa. Yule si kiongozi mzuri. Kiongozi mzuri ni yule ambaye yumo ndani ya nyoyo za watu na watu wamo ndani ya moyo wake. Yule ndio kiongozi mzuri, na kwamba ataishi akiwa na heshima sawa sawa, kwamba ana madaraka au hana madaraka. Dini ndio inapotuambia wala tumsemi mtu, msije mkamnyoshea vidole fulani huyo anasemwa na Sheikh Msaba. Mimi simsemi mtu, mimi nazungumzia hadithi inavyozungumza. Kwa hivyo shiraru aimatikum, nani wanataka kuongeza chumvi? Kuna mtu kaongeza chumvi huko? Haya, mimi nitatia shubiri basi. Washiraru aimatikum, Na wabaya viongozi wenu, alladhina tubghidhunahum, wale mnaowachukia, wayubghidhunakum, na wanakuchukieni nyinyi, watalanunahum wayalanunakum, na mnawalaani na wao wanakulaani nyinyi. Lo, huyu nini huyu? Nasema watu hawa mijitu mikorofi mibishi. Maneno ya Kigoma, watu wa Kigoma, kiongozi wa Kigoma akiwa hatakiwi asema watu hawa wana vichwa vya mawese. Mawese ni chikichi. Chikichi ngumu kweli kuivunja, bora nazi unaweza kuivunja kirahisi kuliko yani nazi ukiipiga na chini njia panda unaibanja, kafara yake rahisi sana. Lakini ukiambua nenda kapige chikichi njia panda, utashika dabi yako. Chikichi ni ndogo lakini ngumu kuliko nazi. Kwa hivyo anafika mahala kiongozi sema hii mijitu ina vichwa vya chikichi, maanake wagumu hawanifahamu. Sasa na yeye sasa anawabughudhi watu na watu wanambughudhi. Tumefahamiana? Sasa ikifika hapo watu wanamlaani na yeye anawalaani, wanamsema vibaya na yeye anawasema vibaya. Huyo kiongozi mbovu sana, hafai. Qala, akasema sahaba huyu ambaye hapa alikuwa ni Auf bin Malik, qulna, tukasema ya Rasulullah, mjumbe Mwenyezi Mungu, afala nunabidhum, je, tusiwatupilie mbali? Wakishakuwa viongozi wabaya namna hiyo, kwa nini tusiwatupilie mbali? Yani tuachane nao, tuwakatae, tuseme hawa si viongozi wetu. Kwa maneno sasa tususie. Ndio nabadha, Nabadha fariqun min alladhina utul kitaba kitaba Allahi waraa dhuhurihim kaannahum la ya'lamun wattaba'u. Nabadha, kutupilia mbali. Fanabadhnahu bil arai, tukamtupilia mbali kwenye uwanda. Fambidh ilaihim ala sawa, watupilie mbali sawa sawa na wanavyotupa. Afala nunabidhum, je tusiwatupilie mbali, make tusiachane nao. Qala, akasema la, hapana, msiwatupe. Qala la, akasema hapana, msiwatupilie mbali hao, endeleeni kuwa nao, kwa sababu Muislamu kuwa naye ukaendelea kumpa nasaha ni bora kuliko kumkata ukamwacha mkono. Endeleeni, lakini endeleeni kuwapa nasaha. Kasema lakini ma aqamu fikum sala, muda ambao watasimamisha ndani yenu sala, hawajizuia watu kuabudu, misikiti bado inafanya kazi. Ndio kama hivyo unavyoona msikiti unafanya kazi, tunapata nafasi mpaka ya kusema. Manake hapa nimeyasema maneno, watu wengine wanaweza kusema sasa hivi shekhe atakamatwa. Lakini kwa namna nilivyoyasema sidhani kama kutakuwa na pingu. Sidhani. Kwa namna jinsi nilivyoyasema. Haiwezi kusema kwa kumshambulia mtu biaini, hii nimezungumza dini inavyosema. Sasa tena mtu hapo akikasirika na nongwa zake hatuwezi kumzuia. Lakini tumezungumza dini inavyosema. Manake sisi mashehe tunapatikana watu wa namna mbili zaidi kuliko hii namna ninayoitaka kuizungumza mimi. Kuna mtu unamkuta yeye mtetezi tu wa watawala, mtetezi tu wa watu waliokuwa juu, ikiwa watawala, ikiwa matajiri, watu maarufu, yeye kazi yake kuwatetea tu hata kama wakikosea. Wanaitwa wapambe na mashehe wa kujipendekeza, wako namna hiyo. Halafu kuna mwingine yeye kazi yake kupinga tu hata wakifanya nzuri, huyu ana hasira tu na chuki dhidi yao, naye hatendi haki. Yule kujipendekeza hatendi haki, na yule anayewashambulia tu muda wote naye hatendi haki. Halafu kuna mwingine anakaa kati na kati, lile ambalo halitakikani anasema hili halitaki, lakini lile linalofanyika vizuri anasema hili linakwenda sawa sawa. Tumefahamiana vizuri hapo? Sasa ukikaa hapo katikati unapata tabu katika makundi yote mawili. Wale wanaojipendekeza wanasema haeleweki, na wale waliokuwa wanachukia wanasema mnafiki. Mimi nimeitwa sana hivyo, nimeitwa sieleweki, nimeitwa mnafiki sana, lakini alhamdulillah mpaka sasa bado naeleweka na si mnafiki. Mambo yanakwenda. Ndio kazi ya dawa. Kazi ya dawa lazima uvumilie, lakini ufanye kazi kwa mujibu wa misingi ya taaluma, sio kwa mujibu wa ushabiki na kuvutwa na upande fulani. Ndio elimu inavyotaka. Simama kwenye elimu, lile la ukweli liseme, lile ambalo halina haja ya kuliongezea chumvi usiliongezee chumvi. Nenda namna hiyo, heshima yako mpaka utakufa.
Kwa wale wenye kujua wataendelea kukuheshimu. Na kwa Mwenyezi Mungu inshallah tuko salama sote. Na Mwenyezi Mungu atusamehe pale tunapokosea. Maana sisi ni binadamu, hatujakamilika. Basi kama kuna dada yako mjane namtaka. Qala la, kasema hapana. Msitupe, msiwatupilie mbali, msiachane nao. Lakini ma aqamu fikum sala, muda ambao ndani yenu watasimamisha nini? Sala. La, akarudi tena, msiachane nao, ma aqamu fikum sala, muda ambao kwamba watasimamisha ndani yenu nini? Sala. Hadithi hii rawahu Muslim. Kaipokea nani? Muslim. Kwa sababu kuwepo kwa sala na kuwepo kwa misikiti angalau kutaweza kuwaweka pamoja na kusemeshana kwa namna yote ya busara yale mambo yanayowakera baina yenu. Tusalluna alaihim, kaitafsiri tad'una lahum, muwaombe dua.